Unahesabiwa madakika. Naomba tu tusaidiwe na government. Sisi hatuna uwezo wa kutoa mtoto wetu huko. Naomba tu mtusaidie mtoto wetu arudi nyumbani.
Naomba kwa heshima President Dr. William Samoei Ruto uweze kusikia kilio cha mama kutoka jamii maskini.
In an emotional interview with NTV, Nduta's twin sister expresses her desire to reunite with her sibling, who
Jamani, inahuzunisha sana kuona mwanadada ambaye anajulikana kama Margaret Nduta Macharia bado hajatoka mikononi mwa Vietnamese, na hali sio hali tena, kwa kuwa muda umeendelea tu kuyoyoma na jinsi ambavyo anaendelea tu kukaa pale Vietnam ni kama serikali ya Kenya haishughuliki na hii story tena. Ni kama alishughulikia the first one days, wakati waligonga mwamba, hii story ikaisha. Jamani, sio pazuri hata kidogo. Mahali imefikia ni ngori, lakini sisi tuko na shida na ule agent ambao alifanya aje? Alipeleka Nduta huko Vietnam. But before that, sikiza hapa.
Hi ladies and gentlemen, welcome back to my channel. Guys, tuongelelee story ya Margaret Nduta Macharia. Margaret Nduta Macharia, watu wanasema Margaret Nduta Macharia atarudi Kenya. Of which, according to me, I think it is very impossible. And
It is impossible. So Nduta ni kama story yake imeishia tu hapo, because kila mtu anajaribu, anajaribu, inakataa. Wakajaribu hata kuingisha story na Uhuru Kenyatta, sijui ajaribu kuongelesha hawa watu, sijui afanye nini ili Nduta tu aweze kuachiliwa, lakini haikuwezekana. Everyone tried, everyone tried. Hii familia imekuwa ikilia each and every particular day wakiongelea hii story, imekuwa kwa news, hamjasikia?
Jioni hii ya leo mwanamke Mkenya anatarajiwa kunyongwa nchini Vietnam baada ya kupatikana hatia ya kuhusika na ulanguzi wa dawa za kulevya.
Jamani, it is sad. It is sad today ati unasikia hizo habari za Nduta anataka kwenda kunyongwa leo. It's sad. Na hakuna venye tunaweza fanya sasa jamani. Serikali ndio tulikuwa nategemea, ni kama haisaidii. Sasa hapa kutaenda aje? Hakuna good news. You know? Hakuna good news jamani. Hii ni mbaya.
Hata hivyo, hatima yake inasubiri maafikio ya serikali ya tisho.
Jonzi wa mwanawe aliyehukumiwa aliondoka nyumbani mwaka 2023 kutafuta kazi ughaibuni, ila familia yake inadai kuwa alikutana na mtu aliyempa kifurushi kilichobadilisha raha ya kupata kazi kuwa karaha.
Huyo mzigo alipatikana nayo, alipewa ni Njoroge.
Wait a minute. That particular mother of Nduta amehesitate kusema ni nani ambaye alipatia Nduta mzigo. So inamaanisha either hajui ama anafichilia huyo agent. Juu huyo agent jina yake si Njoroge. I don't think. Because kama ni Njoroge, mbona amehesitate? Turudie kidogo. Turudie kidogo wadau. Turudie kidogo.
Kazi kuwa karaha.
Huyo mzigo alipatikana nayo, alipewa ni Njoroge, akamwambia
Umesikia? Mmepata point yangu? So wakati nakuja nawaambia I don't think hata huyu mama anajua ni nani. Either anajua ni nani ama anajiambia wacha nisiseme because nitaenda kuchoma mahali. Yaani itakuwa mbaya. It will be bad. Tuendelee.
Apelekee mama mwingine na akirudi ampatie kitu amrudishie.
Hiyo ilikuwanga mara yake ya kwanza kwenda, na unajua mtu akienda safari atoke hapa aende safari ambapo haezi jua ama nchi yenye hajui, kuna yale taratibu yenye anafaa kufuatia, the routes.
Naye hajui.
Kulingana na sheria za Vietnam, mtu yeyote anayepatikana na hatia ya ulanguzi wa zaidi ya gramu 600 ya dawa aina ya cocaine na heroin watahukumiwa kifo. Katibu wa mashauri ya kigeni Korir
Jamani, that is it. And it is non-negotiable. Unafaa ujue hivyo. Unafaa ujue hivyo. Just, yani mambo iko hivyo, vibaya hivyo jamani. Nduta. Na hii story imenyamaza sana because kila mtu anataka kupiga siasa. Kila mtu anataka kuleta story na siasa. Hawataki kuleta story ya Nduta tujue kulienda aje. Social media gurus, kwani kulienda aje? Si ni nyinyi mnafaa kusukuma hii story at least ifikie mahali ambapo sisi zote nasema we are pushing for something good. Because mimi sitaki huyo mwanadada yani auliwe huko. Sitaki. Nataka tusikize hapa.
Okay, so picture this. You're at the airport, right, watching people going through security. And I don't know about you, but I always kind of wonder what secrets people might be hiding.
Yeah, it does make you think about all the stuff happening behind the scenes.
Right, like what if someone's smuggling something right past everyone?
Definitely. And today
That is another country's YouTuber mwenye anaongelea hii story. Ni kukuonyesha venye hii story imeenda viral. Huh? Sasa Babu Owino ni yeye alinifurahisha sana. Usikie venye alisema kwa this particular statement. Nataka usikize kwa makini. Maybe alikuwa na make sense.
Thank you very much, fellow Kenyans. I want to take this opportunity to ask and to request the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, to assist this lady called Margaret Nduta, who is supposed to be hanged tomorrow in Vietnam. This lady did no crime. This is a lady who was at the wrong place in the wrong time. This is a lady who was misused, used, and abused. This is a lady who was used to transport drugs. We should not lose a Kenyan, Mr. President. You need to act with speed. You need to help Margaret Nduta. Margaret Nduta should not be hanged tomorrow. And I know that you can take your phone, you can call the Vietnam government, and we need
Babu hapo umeongea, lakini hapo kusema ati Ruto apigie the Vietnamese government. We husikie alienda kupigia hiyo serikali ya huko simu, wakamwambia sio sahi, sio hapa. Yaani mambo ilikuwa hivyo. Yaani ilikuwa mbaya hivyo. Right now people are still wondering, is Margaret Nduta alive ama ameaga dunia? Because hakuna mtu ameget hiyo information. Do you know wakitaka kuficha information huanga wananyamaza? Do you know that? Wakitaka huanga wanaficha hiyo information jamani. Yaani mambo imenyamazia hapo.
Former Kenyan President Uhuru Kenyatta reportedly intervened to save Margaret Nduta Macharia, a Kenyan woman who was facing execution in Vietnam for drug trafficking.
Nimejaribu kufanya research yangu, lakini the truth of the matter is Uhuru alijaribu akashindwa. Alafu unajua kitu ambayo hata inatukosea sana, hatunanga ambassador pale upande wa Vietnam. Hatunanga, we don't have that good relationship with Vietnam. But ambassador ambaye ako karibu pale ako place inajulikana kama Bangkok, Thailand. Ako Thailand. Thailand huko tuko na ambassador wa kwetu, lakini Vietnam hakunanga. Hakunanga hata embassy ya Kenya. That's why umepata hii situation imekuwa ngumu. The truth of the matter is, hakuna mtu anajua mahali Nduta ako. Hakuna mtu anajua kama ako alive ama ako dead. Hii story inaweza enda tu hivyo muikose kuisikia tena kwa kuwa maybe Nduta hatakuwa alive. That might be the harsh truth. Sitaki kuisema, I don't want to insinuate anything, but wacha tu tukue hopes ako tu high na maybe atakuwa saved, you never know.
Nataka tuisikize hii nini ya mwisho.
Reports indicate that Uhuru made a direct call to the Vietnamese president, appealing for clemency in Nduta's case. Margaret Nduta was arrested in July 2023 at 10
So ripoti zinasema si ati aliarestiwa ati juzi. It is 2023. Hiyo nao ni crazy. 2023. Wadau, hiyo ni mbaya, hiyo ni ngumu. Wacha tuendelee tu kusukuma tuone kama atapatikana. Kama hatapatikana, naomba tu familia wajitayarishe tu because it's going to be that. It's so hard. Unajua mzazi saa zingine anasemanga heri hata aone mifupa ya mtoto wake, lakini asikose kumuona tena angalau mara ya mwisho. It is so sad like that. Na Kindiki majuzi akaongea akasema sijui hivi, ngoja musikize alafu tumalize tufunge nayo. Tufunge nayo. Aha. Kwani iko wapi jamani?
SN International Airport in Ho Chi Minh City, after authorities found over 2 kilograms of cocaine in her luggage. She was later convicted and sentenced to death on March 6, 2025, despite her defense that she was unaware of the suitcase's contents.
Ni kweli tulikuwa na msichana wetu kule Vietnam alipata matatizo. Wakati hiyo mambo imefikia rais, serikali imefanya juu chini, kwa sababu hatukukuwa na ubalozi kule. Ubalozi wetu ulikuwa kule Bangkok, Thailand,
Umbalozi ama ubarozi, hiyo ni embassy. Hiyo ni ambassador. Ambassador huanga anakaa kwa embassy, mjue hivyo.
lakini tukahakikisha kwamba tumetuma balozi wetu wa Thailand asafiri mpaka kule Vietnam, na sasa tumeingilia hiyo maneno.
Obvious, the same story, serikali tutaingilia, tumefanya, mambo kama hayo. Mambo ya upuuzi. Saa zingine inafaa ikome. Saa zingine inafaa iishe. Wadau, jina langu ni Anthony Njenga na hapa ni EMK, yani Eve Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So we make sure ume like, subscribe na kushare. Wadau, sisi tuonane kesho, pia ni siku, kuna story moto moto inakuja. Subscribe.